Kwa habari za burudani na michezo ni Fadhaget TV. Kwa mastori ya town ni Fadhaget TV.
Nilivyosema, mimi naweka msisitizo, lakini mwongozo huu hapa umetolewa na Wizara ya Afya na tutahakikisha kwamba taasisi zote zinaupata na watu waache kutumia korona kama kitega uchumi. Watu wanaanza kuagiza hela za ziada za kazi gani? Wanafunzi walikuwa wamekwisha lipa ada kabla ya kufunga shule. Kwa hiyo sasa walienda nyumbani kwa sababu kulikuwa na changamoto, mlipuko wa ugonjwa unaosababishwa na virusi vya korona, homa ya mapafu. Sasa baada ya kazi kubwa ambayo imefanywa na serikali, hali ya maambukizi imepungua. Serikali imeona kwamba inaweza ikafungua shule na taasisi, wanaenda kuendelea pale walipoachia kwa fedha zao zile zile walizolipa, hakuna malipo ya ziada. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kukemea shule ambazo zinataka kutumia korona kama kitega uchumi. Hapa hakuna kitega uchumi. Hapa tulikuwa na tatizo kama taifa, tumeungana pamoja, tumeweka na maombi, Mungu wetu ametusikia. Sasa tusianze kuumizana kwa sababu ambazo hazina msingi wowote. Kwa hiyo wizara itafuatilia shule ambazo zinataka kutumia korona kama kitega uchumi, kuweka michango ambayo haina uhalali wowote. Wizara itachukua hatua, ikiwa hata ni pamoja na kuzifutia shule usajili, kwa sababu tumekuwa tunaambia kila mara watu wanaoendesha shule wanatoa mafunzo kwa Watanzania wasiwe na ile roho ya kukomoana. Sasa yani imekuja changamoto ya korona, tayari watu wanaona ni fursa. Hili jambo halikubaliki.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget Sanitarium Clinic.
Inakuja kwa udhamini wa Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha science ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu kama vile UTI sugu, pressure, kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, uvimbe wa kizazi, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Piga kwa ushauri 0712705158, 0757931376 na Dr. Fadhili Emili wa Fadhaget Nutrition Science. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu.